E bwana, Msasa Online mtaani kwetu, uswahilini kwetu. Leo bwana, tumekuja hapa, tumekutana na ndugu yetu ambaye mwenyewe atakwambia jina lake ni nani, lakini maeneo hapa ni Mwananyamala. Yeye atakwambia anaitwa nani, anatokea Mwananyamala sehemu gani. Mimi naitwa Nature bwana, unakuita nani?
Naitwa Sara Rufredi, natokea Mwananyamala, mtaa Maduka Matatu.
Ehe, kero yako kubwa nini hasa kutoka huko maduka matatu?
Kero yangu kubwa ni mamangu mdogo. Wanapokaa huko wanakaa kunisimangia mama yangu.
Eh.
Eti wewe kaolewa na mtoto mdogo, mtoto mdogo kwani ana kadi ya kliniki?
Eh?
Eh.
Kwani huyo mtoto mdogo anayemsema mwenyewe yukoje unavyomwona mdogo kweli?
Ni mtu mzima na amezaa watoto wawili, mmoja miaka 12, mwingine miaka 8. Nashangaa wao kinachowauma. Kwa sababu wamezaa kabisa na watoto na ndoa imepita. Na hivi karibuni ndio kufanya sherehe mwezi wa 6. Lakini wao wanapokaa huko, oh, shughuli atafanya yeye, eti sherehe mchezo, si nini yeye alivyoweza na nini na sisi tushindwe tuna nini? Mimi kero yangu tu ni hiyo.
Kwani
Sipendi wanapokaa huko kunisemea semea mama yangu. Wakae wafanye yao na maisha yao. Yeye mbona si hatumsemi? Shepu yenyewe yake imekaa kama simba.
bwana
Juu kanenepa chini kakonda. Alafu anakaa kunisimangia mamangu. Kwani yeye ana nini kikubwa hasa alichokuwa nacho yeye? Kwa sababu yeye mwenyewe anavyojitapa na miaka 10 iko pale, lakini hata ndoa hana. Mbona mamangu mimi namuita mtu mzima kaolewa na familia yake. Yeye hata mtoto mmoja kusingiziwa na mgumba hapo mtaani tunamuita. Lakini akikaa aishi kusema maneno ya wenzake. Na salamu hizi naongea zimfikie. Akinisalimia sawa na asiponisalimia sawa. Mimi nimemaliza, ni hayo tu.
kwani lakini mamdogo mwenyewe unavyomuona yupoje, mzuri kwani?
Uzuri anao lakini shepu hana, hana shepu wala bahati. Maana siku zote bahati kuolewa. Lakini ndoa hana, hata bahati ya kuzaa hana, hata mtoto wa kusingiziwa, hata mimba iliyoharibika. Hatujawahi kusikia imeharibika.
Na mamdogo hajaolewa mwaka wa 10 sasa.
Hajaolewa, anaishi tu mwaka wa 10.
Lakini kazi kumsema mamako kwamba kaolewa.
Kumsema tu mamangu akikaa jikoni kazi kumpushi, akifanya hivi kumpushi, mara ona ni bana bana, ona ni yani mamangu ana rangi kaa jikoni naye akiwepo jikoni, maana ni nyumba ya familia jiko moja. Kazi kumpushipushi mamangu na kumsema, vikao vinakalika lakini haeleweki, haelezeki. Wamesuluhisha mara kiba mamangu mimi yuko mweupe, hana neno, hana shaka. Na hata maneno anaongea mamangu akisikia leo itamuuma sana. Hana muda huo kufuatilia maisha ya watu, ila yeye anapokaa kuongea ongea, anaongea maneno ya watu. Yaani anafuatilia sana maisha yetu. Sisi tulichomkosea kitu gani?
Kwani mama ana miaka mingapi na huyo ba mdogo ana miaka mingapi?
Mamangu ana miaka kawaida tu kama unavyoniona mimi ni mtoto wa 3 na ana watoto wawili wa miaka 12 na miaka 8. Sasa inawezekana akawa na miaka mingi sawa, lakini mapenzi hayana umri. Mapenzi mkipendana mnaoana. Kwa sababu huyo mwenyewe huyo namuita mtoto mdogo mwanaume, angekuwa yeye anajiona mtoto asingemtongoza mtu mzima.
Kwani unahisi kwa nini mamdogo anamwandama mamako?
Sijui, si ndio labda tuseme bahati, kazidiwa bahati, labda nyota, kwa sababu kuzaa naye majaliwa, inawezekana ana wivu, yeye hajazaa hata mtoto mmoja, mzee ana watoto watano au mzee kana watoto wawili aliozaa na mwanaume wake ambaye yeye anaishi naye, ambaye yeye anaishi na mdogo, mamangu mimi anaishi na mkubwa, ambaye kutoka babangu mimi huyo anayemuona yeye mdogo ndo anakuja wewe mwanaume wake anaishi naye. Yawezekana wivu tu wa kimaendeleo.
Au saa nyingine mama yako itakuwa kajaliwa kuna baadhi ya vitu afu mamdogo hana, ujue.
Hamna cha vitu wala nini, ni unafiki tu na majungu. Binadamu akiamua kumchukia mtu sio mpaka awe na sababu. Mwingine anakuchukia tu kwa maamuzi yake binafsi.
Roho mbaya.
Roho mbaya tu ya mtu.
Kwa mama yako na huyo baba yako mdogo ambaye wanasema ni bwana mdogo, vipi wameoana?
Wameoana. Wameoana na sherehe tunataka tufanye mwezi wa 6 mwaka huu.
We hapo hapo Mwananyamala maduka matatu.
Ndio wameoana mwaka huu wa pili tangia oane.
Kilichobakia kumwaga radhi tu.
Yaani kumwaga razi tu.
Kama naona kitakavyochimbwa Kigoma chini.
Duda.
Mama mdogo roho itamuuma mno.
Haitamuuma maana uwanja ndio utakuwa huo huo.
We.
Tena siku hiyo nahisi atajifungia hata chumbani.
Kumbe inafungwa hapo hapo ndoa.
Hapo hapo. Sio ndoa, yaani hapo kilichobaki ni sherehe tu.
Kumwaga radhi.
Sherehe tu, mambo ya utunzaji tu, ndoa tayari.
Mimi nataka utumie dakika yako moja kuongea na mama yako mdogo aache kumsakama mama yako.
Mimi nachomuomba ache tu kumsaka mama yangu, na kama taarifa hizi zitamsikia kama nilivyoongea mwanzo. Akinuna sawa, tukiongea sawa, maana mimi sinaga kinyongo naye. Yeye tu na mama yangu bifulao. Ila nilishai kumwambia siku moja mambo haya anayofanya sio mazuri, kwa sababu kila siku vikao nahitimishwa wao, lakini yeye anakuwa mgumu kuelewa. Na mimi taarifa hizi nazoongea zimfikie. Habari za kukaa kusema sema mama yangu shughuli atafanya yeye kwa hela gani, kwa kipato gani, yeye akimuhusu.
Shughuli ni shughuli na itafanyika, basi ikae ikijulikana hivyo. Na siwezi kutaja tarehe itakuwa lini kwa sababu huyo babu ambaye baba mkwe wake yeye, mimi siwezi kusema tarehe kwa sababu huyo babu yupo hospitali amelazwa. Tukisema tuanze kukaa vya kufanya sherehe mtu yupo hospitali itakuwa tunamwombea mabaya. Babu akipona tarehe itapangwa mwezi wa 6 uhakika, bado tunafanya yetu.
Hivi kwa nini Uswahilini ya mambo ya ndugu kuoneana wivu amekuwa mengi sana?
Mimi nahisi upotofu wa mizamu kwa sababu tumeshaambiwa tena Waswahili, basi na sisi ndo tunajiweka bichwa hilo. Tunataka tuitwe Waswahili, yani hakuna cha kubadilika. Yani basi tu Waswahili tutabaki kwa Waswahili.
Hapo katikati nimesikia swala la kipato hapo. Oh, mamako itakuwa ipo vizuri sana, alafu mama mdogo ndio ipo vizuri.
Hamna lolote, wale wale. Tungekuwa na kipato sange kama Masaki, mbona tunakaa nyumba moja? Kwa hiyo kuona maskini anakaa na tajiri nyumba moja. Tajiri si anajitenga. Sasa hilo nalo jibu ambalo nyinyi wenyewe mnalo. Sio mpaka la kuuliza tena. Mimi naomba hayo tu, nimemaliza.
Bwana wewe.